Karibu katika channel yangu, ni mimi Faraja Euphrase. Leo nataka nikuelekeze namna ya kusave web page yoyote katika PDF ili uweze kuishare na mwenzio pia labda aweze kuiona au uweze kuprint kwa ajili ya kupata ile hard copy. Karibu sana, nifuatilie kwa makini. Ukiwa na simu yako kama hivi au ukiwa na kishikwambi au simu janja kama hii unayotumia, fungua Chrome au browser yote ambayo unaitumia wewe. Mimi napendelea kutumia hii browser ya Chrome. Kwa hiyo nitaifungua hii. Sasa hapa mathalan hapa mfano inategemea wewe unataka uangalie kitu gani. Mfano hii ni page ambayo tayari nimeshaifungua ambazo ni selection. Sasa ndio hii nataka sasa ni save. Mfano ni ya shule fulani hapa ambayo ni selection ya wanaoenda form 5, wengine wanaenda vyuo. Sasa nataka, au inawezekana umeangalia matokeo au kitu chochote ambacho umekifungua. Inawezekana hata labda ni notes. Unataka kujua labda zile labda unataka kuangalia nani za simple machine, labda notes, ukasearch hapa notes za simple machine, then labda ukazipata kama ukapata labda explanation yoyote, labda kama hapa nikiselect napata maelezo kama haya, labda simple machine nini, na maelezo kama hapa mengine. Kwa sababu hii hapo ukitaka kuisave katika PDF ili uweze kuprint, unatakiwa kufanya, unaenda katika hizo dot tatu hapa. Sasa ngoja nikuelekeze hii ambayo nilikuwa nimefunga mara ya kwanza ambayo ni ya chaguzi za form 5. Kwa hiyo kama hii utaenda katika hizi dot tatu, then select pale, uta scroll chini, utaona hii neno share, then share hapo. Ukisha share hapo unaona hii print hapa, unaitafuta ilipo print. Kwa hiyo hapa nime scroll hivi ili kuangalia ilikuwa imejificha. Kwa hiyo scroll huku ilikuwa imejificha hapa, click neno print hapa, to print, itakuja save as PDF. Kwa hiyo itakuja kama hivi. Maana yake utakapo save itakuwa kama PDF document ambayo ina page 1, 2 hadi 3. Kwa hiyo sasa click hii PDF, check PDF itakuja kama hivi. Tayari ni PDF chaguzi wa wanafunzi. Hapo unaweza sasa, unaweza uka edit, hapa, labda wewe unataka kuandike labda ni selection 2021, uka save. Ukisha save maana yake hiyo tayari imeenda katika document ambayo utakuja kukuta katika file manager. Fungua file manager utaikuta, uta click hapo katika documents kwa sababu ni document umesave, then utaiona ambayo ndio hii hapa juu selection 2021, ambapo sasa hii ukifungua utakuja isome kama PDF, open with WPS, open with WPS. Kwa hiyo itaonekana kama hivi, umeona? Kwa hiyo ni Word document ambayo unaweza hata kuishare kwa mtu kwa WhatsApp au kutuma kwenye email ili naye pia aweze kuiview. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Asante.